Yes guys, mambo vipi, habari zenu? Ya jina naitwa Dayonga na leo nimekuja na tutorial nyingine. Nataka tuelekezane jinsi ya kufanya beat ya Bongo Flava hatua kwa hatua. Yes. Na cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni tempo ya ambayo ndio hii hapa, na cha pili unazingatia hapa kwenye snap to grid unaweka 1 ya 4 ili kupata vile vyumba vidogo vidogo endapo ukifungua ndani ya piano roll. Na hatua inayofuata ni machaguzi ya kuchagua wewe plug gani ambayo unaweza ukaitumia katika biti yako. Na mimi hapa kuna baadhi ya plug nilikuwa nimeziandaa. Na hatua nyingine inayofuata ni lazima uwe na melody umeandaa kichwani, then ndio unaipiga kwenye biti yako. Ya mimi kuna plug nilikuwa nimeandaa hapa baadhi ambazo zitaniongoza, then ndio nazitumia kwenye kutengenezea hii beat. So tuwe pamoja. Ni Triton. Unafungua ndani ya piano roll kama kawaida, then una arrange ile chords ambayo wewe unahisi. Yes. Hapo nimepiga chords yangu, na hii sample niliyotumia ni zile ambazo gitaa ukizifungua ndani ya plug yako unakuta tayari zishajiarrange ndani kwa ndani. Kwa hiyo hapo ni kupanga tu. Kinachofuatia hapo unaweza ukajazia chords sasa ili kuiunganisha na hii gitaa uliyopiga ambayo inaji select yenyewe, yani inajipiga yenyewe. Ambayo nafungua plug tena nyingine ambayo sasa inabidi ufuate kwenye zile njia ambazo umepiga ile kodi ya kwanza. Yeah. Yes, kushamaliza hapa kupanga kodi zako, unaangalia je, ziko sawa au rasha, kama kuna marekebisho yafanyike. Yes. Yes, kodi yangu iko sawa. Baada ya hapo nataka hizi za juu hizi nizishushe chini. Kushusha chini kinanda chako unaweza kuminya control na kimshale cha chini, na hii ya kwanza hii, ili kuleta utofauti wa kodi yako. Hata kama mtu anataka kukopi biti lako hawezi kufuata vile ulivyofanya wewe. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza kuminya control A then control B kuipanga ili iwe na mzunguko ulio kamili, na ile ya kwanza kabisa na yenyewe unaifanya hivyo hivyo. Kukopi kuna njia mbili, unaweza ukakopi kwa kuminya shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto ukavuta ukachia shift mpaka hapa, na ile kuiselect kuiwekea kivuli hivi ukaminya control B ikaja kwa mbele. Kwa hiyo ni wewe utachagua utumie njia gani. Baada ya hapo nataka nizijazie hizi, kwa vile kodi yetu ilianzia hapa, nataka nijazie kwa chini hapa. Ya, kwa hiyo unafuata zile njia ulizoanzia, achana hizi tulizoshusha. Ya, kuselect kuwekea wekundu hapo unaminya control na kwenye mouse wako upande wa kushoto unagandamiza, then unaiselect hivi. Baada ya hapo unaivuta shift kwenye mouse yako upande wa kushoto unavuta, unachia shift, ndio inakuja upande wa pili. Then baada ya hapo unasikiliza. Ya, sasa hii kodi yangu naona kama imekuwa nzito, nikimaanisha nini? Inapiga kama bass wakati bado bass hatujapiga. Kwa hiyo cha kufanya hapo unaiselect, ya una double click hapo, then unakuja hapa kwenye plug yako hapa, then unakuja route to free mixer track. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye mixing, Unakuja kwenye Fruity Parametric EQ2, then unakuja hapa kwenye 01, yes, unakuja kwenye types high pass, then unakuja kwenye order 3.8, alafu unaisogeza mpaka hapa. Yes, nadhani mwenyewe umesikia lile bezi ngum ngum linakuwa limelikata. Kwa hiyo hapo hata ukipiga bezi lako original ni rahisi lenyewe kusikika bila kugongana na ile ambalo endapo tungeliacha. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza kuongezea kinanda kingine kwa ajili ya kuendelea kupendezesha beat yako. Kwa hiyo tunafungua ndani ya piano roll hapa, tunaangalia tuipige vipi hicho kinanda chako. Unafuata mule mwenye vivuli, usitoke nje ya kivuli. Yeah. Yes, kwa hiyo unakuwa unazikopi tu hizi unazipatisha kwenye vile vivuli. Yes. Kwa mfano hii hapa imetoka nje ya kivuli, inabidi uishushe hapa kwenye kivuli. Yes. Baada ya hapo una ikopi hii hapa. Shift kama kawaida kwenye mouse wako upande wa kushoto unavuta. Na njia nyingine ya kupeleka kinanda chako kwenye master, kwa mfano hapo tusha select, ndio hichi kinanda tunaona ukipiga, unakuja tu hapo kwenye mastering, then unakuja una click namba ambayo unaitaka kinanda chako kikae, then una click upande wa kushoto kwenye mouse yako, unakuja hapa kwenye channel routing, unakuja route select channel to this track. Yes, inakuja hapa. Kwa hiyo hapa ndo unakuwa unaamua uishushe au ipandishe au uiwekee kwa ajili ya kuifanya isaundi vizuri. Labda tunaiwekea tena hii parametric EQ2. EQ2 kwa sababu ya kukata vile vinanda ambavyo vinalia kwa mfumo wa bass ambavyo umepiga key ya chini. Yes. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye high pass, then tunakuja kwenye order 3 point, tuna balance mpaka hapa. Ni wewe tu utakapokuwa unasikia kinanda chako kinasikika vipi, kama ile bass bado hujatoka, kwa hiyo utakuwa unazidisha. Yes. Ya baada hapo unaweza kuileta hapa kwenye uwanja wako wa kupanga na click hapa. Ya, inakuja hapa unaipanga. Then una click kwenye song hapa. Yes, unaweza ukaitengenezea pattern nyingine kwa ajili ya kutengeneza zile drum, nikimaanisha snare, kick, shaker, konga na vinginevyo. Yes. Yes, unaweza ukafungua ndani ya piano roll kwa ajili ya kuicopy. Ukamenya control A, control A na yenyewe unaweza ukaselect kwa ajili ya kuletea huu wekundu kwa ajili ya kuicopy. Alafu unaweza kuminya shift kama kawaida kwenye mouse yako unagandamiza na cha shift unaileta mpaka hapa. Baada ya hapo unarefusha mpaka hapa. Tunaiwekea na kiki hapa ili kutupa vibe zaidi.
Baada ya hapo tunaweza tukatafuta shaker. Yes, unaweza kutumia hata zile shaker loops, ndio inaweza kuwa vizuri zaidi, au unaweza ukazitengeneza. Yes, na tukaweka hata hii, then tunakuja hapa tunaifit to tempo ili ije kwenye tempo yetu hiyo ya 100. Maana hizi shaker na zenyewe zinakuwa na tempo zake. Na tukajaribu na kuongezea hii shaker nyingine. Yes. Usiogope kujaribu jambo. Yes, tunaipunguza sauti. Yes, hakikisha unapopiga hizi konga zako zinakuwa ni zile zinajibizana, yani kwa lugha rahisi, yani zinakuwa zinaulizana maswali, huyu anauliza huyu anajibu, zisiwe zinagongana. Yeah. Yes, ukishamaliza kupiga hapa konga zako ndio unaweza ukaangalia uweke kitu gani kingine kwenye beat yako ili iendelee kuwa nzuri zaidi. Labda tufanye bass kwanza ili kuongeza vibe ya muziki. Yeah. Kwa unapotaka kufanya bass yako unaweza ukakopi tu hii hata hii kodi ya kwanza kabisa tuliyofanya, then ukapaste hapa. Yeah, ukafungua ndani ya panel ukasikiliza. Yeah, unaweza ukajaribu na saundi ya chini. Ya, hii ndio imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio tunaweza tukaanza kuichezesha ili kuiimbisha bezi yetu.
Yes, kwa hiyo hiyo ya mwisho tunaweza tukaifuta kwa sababu tunaweza tukakopi tena hii. Unachukua click shift hapo, mouse yako unabonyeza, unaachia shift afu unavuta hii. Unaweza ukakopi chords iliyojaa then ukapaste hapa kwenye string yako, then ukaja kwenye master hapa kama kawaida, ileta huko kwa ajili ya kuibalance volume. Yeah. Tuna testi kwa kodi ya juu kama itakaa vizuri. Kama umeweka kinanda haujaridhika, yani haujakipenda, usiogope kubadilisha. Yes, kwa hapo tunaweza tukatafuta kinanda kingine kwa ajili ya kuipendezesha beat. Hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndio unaipiga. Tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Yo guys, kwa hapo unaangalia kinanda chako ambacho unaweza kukitumia kwenye beat yako. Yes. Beat yako inabidi unapiga kwenye sehemu za vivuli tu. Yes, kwa hiyo tunaweza tukairudisha tena hii hapa tulipoanzia, then huku tunaweza tukaibadilisha melody ili ziwe tofauti na ya kwanza.
Baada ya hapo ya kumaliza beat yako, ndio unaweza ukaja huku kwenye sehemu ya kuipanga beat yako, maana hapa tukiongezea vinanda vingi sana vinaweza vikawa vinagongana. Kwa hiyo lazima uanze kuiarrange, then kama utaendelea kuongezea vinanda hapo ndio inawezekana. Yes. Kwa hapo unaweza ukaja kwenye pattern yako hiyo ya kwanza ambayo imebeba vinanda vyote. Kwa hiyo unaiclick upande wako wa kulia kwenye mouse yako, then unakuja hapa split by channel. Ya uki split by channel hapo zinakuja zote hapa kama unavyoziona. Baada ya hapo unafuta hii, then unazi click hizi. Ya. Alafu unaminya control unazibeba. Yaani unaminya kwenye mouse yako unaigandamiza upande wa kushoto ule. Hiyo unazibeba. Yaani unaweza ukaziduplicate kwa kuminya control B. Yeah. Kwa hiyo hapa ndio unaweza kuanza kuipanga biti yako. Hiki unaweza ukaiweka sehemu yake kwenye pattern yake. Yes. Tukaiweka hata hapa kiki yetu na snare pia. Njia nyingine ya kucut kinanda chako unaweza kuminya control X, then kwenye kupaste unaminya control V. Unaipanga kwenye pattern yako. Unaweza kuandika kuna namba fulani ya pattern, ila kwenye kupanga huku ukapanga tu kwenye namba yoyote, ili mradi tu usipange juu ya kinanda kingine. Yeah. Kwa hapa ndio una uwezo wa kuanza kuipanga biti yako. Unaipanga kutokana na unavyotaka ianze. Na mara nyingi zaidi intro inaanza kwenye 1 mpaka 9 ndio inaingia verse au chorus. Kwa mimi hapa naweza nikatoa labda kick. Nikatoa na bass. Yes, hapo ukisha arrange vinanda vyako jinsi ya kupanga, unaweza ukapiga rolling. Yes, unaweza ukaitengeneza pattern yako hapa, ukaiweka hata maeneo haya, maeneo tu yoyote ambayo hayana kinanda. Yeah, tunaweza tukaipunguza hapo, alafu tunaiegeshea hapa kwenye namba 8 hapa. Yeah, labda tunaweza tukatumia hata plug ambayo ina zile rolling. Yes. Yeah. Nachukua labda hata hyper canvas, nakuja hapa kwenye present, tunaangalia hapo kwenye drum set. Tunafungua ndani ya panel, tunaangalia zinavyo sound. Yes. Yes, kwa tunapanga zile rolling zetu hapa.
Hapo unakuwa umewini kupiga rolling yako. Kwa unaweza ukaminya tu hapo ukaileta tena hapa ambapo itaingilia verse yako. Yeah. Kwa baada ya hapo unaweza ukaisikiliza beat yako. Yes, na kama unataka full tutorial ambayo iko full package ambayo haijaeditiwa na inaeleza jinsi matumizi ya FL Studio mpaka kwenye kuanza kufanya chords, yani hatua kwa hatua mpaka kwenye kupanga beats, yani ujumla ni kuijua tu FL Studio na kupiga chords hatua kwa hatua kama nilivyosema hapo mwanzo. Unaweza ukanicheki hapo, kuna namba yangu hapo juu kwa ajili ya mawasiliano zaidi, naweza nikakupatia. Na hiyo tutorial inakuwa ina muda mrefu tofauti na hizi ambazo tunazituma YouTube ambazo zinakuwa zimeeditiwa kwa sababu ya kuokoa time na vitu vingine zaidi. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hapo, kuna namba yangu kwa ajili ya mawasiliano zaidi, ya tukajua tufanyeje ili na wewe uweze kuzipata hizo tutorial. Yeah.